Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.
Sawa, nikurejeshe tena Dar es Salaam. Hapa nakutana na eneo pia kwa Mwananyamala ama Mwananyamala. Hapo kitambo mitaa ya Mwananyamala kabla hakujajengeka, kabla ile hospitali haijajengwa, pia kulikuwa na mapori pamoja na wakabaji kama ilivyo kwa sasa panyarodi. Kwa hiyo kina mama wengi wa Kizaramo walikuwa wakipita pale wakiwa wamebeba watoto. Watoto wao walikuwa wakisumbua katika maeneo yale, walikuwa wanawanyamazisha kwa kuambia kwa kilugha cha Kizaramo na wanaambia kwamba mwana nyamala, wakiwa na maana kwamba mtoto nyamaza, hivyo ili wasikutwe na wale panyarodi wa zamani ama wakabaji. Kwa hiyo eneo lile wamama walikuwa wakipita wanawaambia watoto zao hivyo mwana nyamala. Mwisho wa siku ikawa hivyo hivyo maarufu. Tunaenda tunaenda, tukifika pale mwana nyamala, yani mtoto nyamaza. Mwisho wa siku Mwananyamala ikawa official.